Ya kubwa kabisa kwamba tunashukuru Mungu tulikuwa na ziara yetu ya kanda ya kati pamoja na kanda ya ziwa, lakini tulianzia hapa Mbweni dhidi ya Tanzania JKT tukaweza kushinda mabao matatu, tukaweza kushinda of course kwa kupata pointi 3, lakini tulisafiri tukaenda Singida. Singida tumefanikiwa kupata pointi 3 baada ya kufunga Singida United kwa bao 1-0 katika uwanja wa Namfua. Baada hapo tulielekea Bukoba. Bukoba tumekutana na Kagera Sugar, na kwa vile tulirudi na ushindi mzuri baada ya kuwafunga bao 1-0 katika mchezo ambao tumecheza katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo ziara yetu imeweza kuwa ya manufaa makubwa baada ya kupata pointi 9 ambazo ni vigumu sana kuzipata kawaida kawaida, lakini unapokuwa na kikosi imara, kikosi kipana na benchi zuri la ufundi, basi kokote mnapoenda mnaweza mkafanya vizuri. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kupongeza benchi la ufundi, wachezaji na uongozi kwa kazi kubwa ambayo tumeweza kushirikiana na kupata pointi 9 za away. Lakini timu kama timu imerejea jana kutoka Bukoba. Kwa hiyo tumewapa mapumziko ya siku 4. Jumatatu tunatarajia tutaanza mazoezi ya pamoja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata, na si mchezo mwingine, tutacheza na timu ya Ruvu Shooting. Wachezaji ambao wameenda kwenye timu ya taifa tayari wao wameshaondoka na wako katika majukumu ya timu ya taifa, lakini vile vile wachezaji wetu wa nje Wadada pamoja na Coutinho. Coutinho amekwenda Zimbabwe, ameitwa kwenye timu ya taifa, na Wadada ameitwa kwenye timu ya taifa ya The Cranes. Wote wameshaondoka na wamekwenda kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo tunatarajia wao wataporejea watajiunga na timu moja kwa moja kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa sasa tumetoa fursa ya wachezaji wetu kwenda kwenye timu za taifa. Lakini kuna ongezeko la mchezaji ambaye alikuwa hayumo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Abubakar Salum Sure Boy, mwalimu wa timu ya taifa Amunike amemuona na amemuita kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo ya taifa. Kwa hiyo sisi kama Azam ni fahari kwetu na faraja kubwa kuona kwamba wachezaji wetu namba inazidi kuongezeka kuelekea kwenye timu ya taifa, na hii ni kwamba kutokana na ubora wa timu, performance ya timu na kile ambacho mwalimu anafundisha ndicho ambacho wachezaji wetu wanakifanya. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama Azam Football Club wachezaji zaidi watakwenda kwenye timu ya taifa kutokana na ubora wa timu yetu na jinsi gani timu inavyoperform katika mechi zake. Azam ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, na tunahitaji kuongoza zaidi, na mwalimu amezidi kuweka mkazo kwenye hilo kwa maana ya kuzidisha mbinu zaidi za uchezaji, jinsi gani ya kuweza kucheza mechi za ugenini na vile vile nyumbani. Wapo juzi tu watu waliona ndege imeandikwa SSB. SSB maana yake ni Said Salim Bakhresa, na pembeni imeandikwa Azam. Ni ndege ndogo kama ya watu 20 au 19. Ile ni ndege ya kampuni, kwa hiyo ni ndege ambayo inatumika kwa kampuni kwa maana ya matumizi ya kampuni, lakini sio ndege ambayo imekuja kwa ajili ya kuzunguka na timu ya Azam Football Club, lakini sisi ni part parcel ya kampuni. Kwa hiyo kunapotokea emergency, ndege inaweza ikatumika kwa ajili yetu, inaweza kutumika kushauri, inatumika kwa ajili ya kampuni nzima, na sana sana ni kubeba labda senior staff wanakwenda sehemu kufanya kazi au wanakwenda kwenye mikutano mikubwa ili wapate usafiri wa haraka, basi wanaweza kupanda ndege. Lakini ndege vile vile ambayo inaweza inatumika kwa familia ya mabosi wetu. Kwa hiyo ina matumizi makubwa na mengi hiyo ndege, lakini sio social kama watu walivyotangaza na kusema labda ni ndege ambayo imeandikwa, labda ni ndege ambayo itatumika na Azam Football Club. Lakini umeona ndege ilikuja Bukoba kwenye kazi maalum ya kikampuni na ikaweza kubeba ikabeba kocha, imembeba daktari, imebeba wachezaji ambao wanakwenda kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ni ndege ya kampuni na ina matumizi ya kikampuni. Kwa hiyo watu wasifikiri labda hiyo ni kwa ajili ya timu tu peke yake au ni kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ni ndege ambayo itasaidia kwenye kampuni. Tuchukue fursa hii kwanza kuwapongeza wakurugenzi wetu kwa kuweza kuwa na usafiri kama huo kwenye kampuni. Ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kitarahisisha mambo mengi sana kwenye kampuni. Kwa hiyo kwenye hilo naomba niweke hapo sawa watu waweze kuelewa. Na jingine kubwa ni kwamba ligi ni ngumu, na ligi ni ngumu sana, sio kidogo. Usione timu inashinda lakini inakutana na magumu mengi sana mpaka mtu anaweza kupata point 3. Na ligi imekuwa itabiriki, imekuwa mashuhuda mkiona timu mbalimbali ambazo labda msimu uliopita zilikuwa zinaonekana kwamba zikiingia uwanjani zitafungwa, lakini msimu huu unaona timu Inacheza, inapambana na haifungwi, lakini utashangaa timu zinajituma vizuri sana na bado hatujapata mdhamini mkuu wa ligi, lakini bado timu zinajituma. Kwa hiyo niseme tu kwamba ligi haina wepesi, ligi ni ngumu. Ukimwona mtu kashinda mheshimu, tena mheshimu sana. Hata akiwa amepata sare bado endelea kumheshimu, kwa shauri bado ligi haitabiriki na ligi ni ngumu. Sio rahisi kwa sasa hivi kusema kwamba timu fulani itakuwa bingwa, kwa shauri ubingwa maana yake ligi inapogeuka katika second round ndio pale sasa mnavyoona kwamba nani anafanya vizuri na nani ana matumaini ya kupata ubingwa. Lakini kwa sasa sio rahisi mtu kusema kwamba yeye atakuwa bingwa. Kama sisi Azam Football Club tunasema hivyo, tunapambana kufanya vizuri, lakini sio swala la kujitangaza kwamba utakuwa bingwa kwa kipindi hichi cha raundi ya kwanza.